Uhali gani mwana wa Shadata popote pale ulipo, it's another beautiful day. Hiki ni chungu cha pili kwa mfungo wa Ramadhani na kwa Wakristo wanaendelea kufunga mfungo wao wa Kwaresma. Sasa wewe ukikuta unakula barabarani au popote pale, sasa utajitaja wewe ni dini gani. Yes, karibu tena kwenye Washa Data. Mimi naitwa Skyla Mlaki na leo tuna habari ambayo sio nzuri. Hii imetokea kwa mwanadada ambaye yuko kwenye industry ya Bongo Movie hapa nchini Tanzania. Sasa hivi ni mke wa mtu na si haba, familia yake inaendelea poa sana na mafanikio yanaonekana kwa sababu amekuwa siku hadi siku hatua zake zinaonekana. Tulimuona amefungua saluni yake, sasa hivi ana kampuni ambayo inafanya poa sana pamoja yeye na mume wake. Sasa usiku wa kuamkia jana ametoa taarifa ambayo sio nzuri. Ameandika hivi: usiku wa kuamkia leo nimevamiwa na wezi nyumbani kwangu mtaa wa Green View Kiseke Mwanza. Wamevunja mlango na kuingia sebuleni, wameniibia TV, begi la laptop lilokuwa na passport ya kwangu, passport 4 ya kwangu, ya mume wangu Hafidhi pamoja na wanangu wote Abdul Halim na Navin. Kwa yeyote yule atakayebahatika kuziona pasipoti hizo ama kusikia mtu anauza laptop aina ya HP Pavilion ina crack kwenye screen na ni touch screen pamoja na hard disk, alipoti kwangu kupitia namba iliyopo kwenye bio ama kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye. Mpaka sasa nimepata pasipoti yangu kupitia msamaria mwema, lakini hizi nyingine tatu bado hatujazipata. Nashukuru hakuna aliyedhurika katika tukio hilo. Na posti ya pili akaweka RB ya kesi hiyo imeandikwa wizi, mkuu wa kituo cha polisi Kiseke, KIS mkwaju RB mkwaju namba 154 mkwaju 2023, na akaandika na hii ndo RB kwa yeyote anahitaji reference hiyo hapo. So ni habari za kuhuzunisha kwa mwanadada Rose Ndauka ambacho kimemtokea yeye na familia yake, lakini uzuri ni kwamba hakuna yoyote ambaye amezurika katika tukio hilo. Watu wako katika mfungo wa Ramadhani, lakini majanga kama haya yanaendelea kutokea. Pole sana Rose Ndauka, wewe na familia yako, na tukutakie jitihada njema za kupatikana vitu ambavyo unaendelea katika msako wa kuvitafuta. Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii ndo Washa Data. Tutaendelea kutafuta alternative ya kumpata Rose Ndauka, tuendelee kuipata kwa kina hii habari. Ni nini hasa kinaendelea na hatua gani ambazo tayari zimeshachukuliwa. Until next time, bye bye.